Nakuja Jembe na sehemu zingine nafanya show mbalimbali, lakini sema tu kwamba nakuwa bado sijatoka sana, nakosa mtu akunishika mkono.
E bana, tumepata stori zao kwamba wewe unaiga sauti za marais, viongozi mbalimbali, wasanii. Sijui itakuwa ni kweli ama tu ni skendo za mitandaoni, magazeti.
Hapana, ni kweli kabisa kiongozi, ni kweli kabisa.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa mfano kama sauti ya kiongozi gani ambayo unaweza ukaichapa sasa hivi hapa watu wakashangaa, watu wakaona kwamba ah, huyu jamaa kumbe ni shida. Sauti ya kiongozi gani hapa Tanzania?
Mimi nakusikiliza wewe utakayochagua, maana mimi kuanzia yani awamu zote mimi huwa napiga.
Hebu kwanza mimi ningependa mimi kama mimi hapa ningependa kwanza tupe sauti labda ya Nyerere ama ya Mkapa. Lakini vizuri ya Nyerere kidogo kwanza, rais wa awamu ya kwanza tusikie, alafu ndo tuangalie tunafanyeje.
Sawa sawa.
Twende tuone.
Nyerere alikuwa anazungumza hivi.
Ndio.
Ili tuweze kuzungumza na Watanzania, tutafute kwanza chanzo cha kuweza kukusanya vipaji. Wasanii wapo wanaweza kuigiza, wanaweza kuigiza. Sio Dar es Salaam tu, hata nenda sehemu zozote, mikoa yote, utaweza kukutana na wasanii, wataweza kuigiza, wataimba, wataweza kufanya shughuli zozote. Sio maana mimi wakati mimi katika naendelea, niwahi kufika Tanga siku moja, nikaweza kukutana na vijana wengi. Kwa hiyo si Tanga tu peke yake, wapo Watanzania wengine wanaweza kupatikana katika mikoa yetu. Tuweze kuwashika mikono, tuwalete ili tuweze kuabudu nao, tuweze kuombea kwa Mungu, tuweze kuwashika mkono, kuwatoa katika uigizaji. Wataweza kuigiza. Hiyo ni sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
E bana, Po ametisha sana bana wananchi wote wa mkoa wa Geita pamoja na mikoa mingine. Huyo ndo Paul Januari, ni mkazi wa Nyarugusu mkoa wa Geita, lakini pia leo yupo Geita anasambaza kipaji chake, anaonyesha wananchi kwamba nini anacho. Kama unaweza ukamshika mkono, unamshika mkono kwa chochote. E bana Paulo, unajua wana mtu kuamini ni kazi sana mpaka aone, unaelewa?
Naam. Ndio.
Lakini mimi kufikia hapa tu nimesha appreciate, nimenyosha mikono juu, nimekuelewa, unaelewa?
Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa vipi kuhusu sauti ya Mheshimiwa Magu, rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, unaweza ukaipiga?
Maana nilitamani kwanza tuingie awamu nyingine tena, ile awamu ya 4 kisha tunamalizia awamu ya 5. Ulikuwa unaonaje yenyewe?
Awamu ya nne ilikuwa ni ya nani? Mheshimiwa nani?
Ya Jakaya Mrisho Kikwete.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete, sio? Twende tuone, piga tuone.
Jakaya Kikwete alikuwa anapenda kuzungumza hivi. Waheshimiwa wageni waalikwa ambao mlioweza kuhudhuria katika hafla zetu, maana mnapenda kujua historia yangu. Mimi nimeweza kutembelea katika sehemu mbalimbali, nimeweza kufika Dar es Salaam, nimeweza kuzaliwa Pwani, lakini leo pia niko hapa Geita.